Yeah. Na katika kitu ambacho Liverpool anapata faida kubwa sana ni uwepo wa Mohamed Salah. Jana nilikuwa ulikuwa ukimwangalia Darwin Nunez, kuna muda unajiuliza Liverpool bila Salah wataishije? Sababu Nunez zile nafasi anazokosa, kuna moja amekosa kwenye sita. Yani ni yeye tu kutap in mpira amekosa. Mohamed Salah, angalia opportunities ambazo anazitengeneza na opportunities ambazo anakuja kuzifunga yeye mwenyewe. So Liverpool kwangu faida anayoipata ni uwepo wa Mohamed Salah, lakini ile plan ya Arne Slot inafaidika licha kwamba ndio hiyo tunasema anafaidika sababu ya Mohamed Salah, lakini ndio hivyo tayari anaye Mohamed Salah na ndio anamtumia huyo Mohamed Salah kushinda michezo yake. So jana ilikuwa bonge moja la game, ile excitement ya Newcastle versus Liverpool. Well, yani on paper Liverpool inaonekana na faida ukilinganisha na Newcastle, lakini kitu ambacho Newcastle alikuja nacho kwenye mchezo nacho kilikuwa superb sana.
Na unajua Liverpool kupata bao la tatu muda ule na Newcastle akarudi na bado hivyo kina Callum Wilson, bado Newcastle akawa na threat, ilikuwa si mchezo.
Yokana game
Kuna mkongwe mmoja ni hivi nani mchezaji wa zamani wa Chelsea, yeye ameitiem kama ndio mechi yake bora ya msimu walioiona mpaka saizi.
msimu
Kwa waliotazama hii mechi kama na
Imekuwa kama mechi ya Chelsea na Man City msimu juzi nadhani ya 4-4.
Kuna mechi
Ya 4-4.
Ya 4-4.
Msimu uliopita.
Yeah, yes,
Ya kwanza, yani mechi na matukio, unaona ufundi, unaona mbinu, yani ilikuwa mechi fulani kali sana.
Utimamu wa wachezaji, yani tukio moja usipoliamua vizuri linakuadhibu.
Inakuadhibu.
Yes.
Elbo, kwa matokeo haya ya Liverpool, tunarudi kwenye kauli ya Mikel Arteta ya juzi kwamba huu msimu bado mbichi kwa sababu consistency ya timu zote kwenye kushinda haijawa kubwa kiasi hicho, na ndio maana akasema Man City tusimtoe wala United tusimtoe.
Yes.
Liverpool anakuja katikati ya wiki anaongoza kwa alama 9, saizi tayari 7. Hii inamaanisha kwamba bado mbichi.
Yeah, bado mbichi, lakini hatuondoi favor yake kwa sababu yuko juu. Bado mbichi ligi kwa sababu bado michezo 24 kwa hivi sasa. Huwezi kusema tayari umemhakikishia ku drop point 7, 8 inawezekana, lakini tunachouliza a drop yeye tu au wengine wao wanashinda tu. Ndio hicho kwenye mbio hizo za mechi 24, hata hawa ambao wamewatangulia pointi 7 wapo. Leo atadrop yeye, kesho atadrop wao, gap litarudi. Kesho atadrop huyu 2, litapunguza gap tu 4, ama huyu atakava gap litakuwa pointi 3. Mbio bado, ila favor ya timu moja moja na kiwango anachoonesha bado unaiweka kwa Liverpool. Hiyo ndio inabaki kuwa msemo wangu. Man City ni timu ambayo consistency yake kwenye kukusanya alama akiwa na wachezaji wake wote timamu ni superb. Tunatumia hiyo experience kumpa nafasi bado kwenye mbio za ubingwa kwa sababu tayari yeye amesha prove kwenye mazingira tofauti tofauti. Alishawahi kuongozwa na United point 12, Liverpool Yeah, Arsenal 11, ishawahi kutokea pointi moja tu Liverpool anaitaka hiyo.
Arsenal 11.
Ni timu ambayo imesha prove kwenye mazingira hayo, lakini fomu yake haikuwa nzuri tangu mwanzo wa msimu, lakini hii ni Disemba, huwa wana react kuanzia Januari na kuendelea huko. Kwa hiyo ni ligi bado, ila ambaye yupo kwenye favor kwa mujibu wa kiwango, fomu ya wachezaji wake mmoja mmoja, mbinu za mwalimu kucombine pamoja na uwezo wa wachezaji kuapply, Liverpool inabaki kuwa pale juu. Arsenal yuko in favor kwa sababu ana timu ambayo inacheza, lakini ni finyu mno pia timu yake. Je, ata maintain kuto drop point? Inabaki kuwa maswali ambayo ni magumu kuyajibu. Unakimbilia kwa Liverpool na experience ya Man City.